Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ikiwa ni Boxing Day, siku ya kufungua ile mijizawadi ambayo tumepatiwa baada ya sikukuu ya Christmas. Sasa najua wengi wana maboksi manini, lakini kama huna hata usiumie sana moyo bwana. Fungua hata mlango, ingia ndani, kunywa maji alafu endelee kutulia. Sio wote tumeletewa zawadi, si ndio? Karibu tena kwa mara nyingine, ujisikie uko nyumbani. Niko na story ambayo inamuhusu Harmonize kuhusiana na show yake, namna ambavyo itakuwa pale Majaliwa Stadium Tandahimba. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kwamba Harmonize unaenda kwenu, unaenda kuwatoza watu kiingilio, mbona haui mstaarabu? Umemwona Rayvanny amefanya bure pale Sokoine Stadium mkoani Mbeya, kwa nini wewe usifanye bure? Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwamba kila mtu akifanya show ya bure, labda kila mtu ana malengo yake. Nikasema si mbaya nipige story mbili tatu na wewe uniambie unadhani hichi ambacho amekifanya Harmonize kuwatoza watu shilingi 10,000 kule Majaliwa Stadium Tandahimba amefanya sawa au na angefanya bure kama ambavyo jana amefanya Rayvanny kule Sokoine Stadium mkoani Mbeya? Na show ya Rayvanny kiukweli imejaza. Yani top top kweli kweli. Yani unaona kabisa uwanja umetema. Na mpaka mwisho wa siku umeleta athari ambapo kulikuwa kuna mchezo ambao ungechezwa kesho kati ya Tanzania Prison ya Mbeya pamoja na Young Africans ambao ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini umeahirishwa kutokana na ule uwanja kuweza kuwa mbovu kiasi fulani kwa sababu umejaa matope, machupa, manini. Yote ni nini? Ile Rayvanny kule Mbeya kilichofanywa na kimekuwa kikubwa mpaka kimepitiliza. So mwisho wa siku imeathiri hadi mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Watu wamejaa kweli kweli. Watu wanajiuliza alichokijaza Rayvanny ataweza kukijaza Harmonize? Watu wanasema Rayvanny amefanya bure. Vipi kwa upande wa Harmonize? Kwa hiyo Harmonize ameona maneno yamekuwa mengi sana, amekuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na show yake, kwa nini hatofanya bure. Kupitia Instagram page yake aliposti picha fulani hivi ikionyesha, imeandika kwamba Tandahimba Hospital tarehe 31 Disemba mwaka 2019 saa 5 asubuhi. Akaandika Tandahimba nyumbani tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida, VIP shilingi 15,000 kwa sababu maalum. Kuna kero lazima tuzimalize kabla ya 2020. Nasikia pale hospital ya wilaya kuna changamoto zifuatazo: mashine za kupumlia wagonjwa, mashuka ya kujifunika wagonjwa, chandarua na neti na mengine mengi. Basi mimi nasema mwisho wa hizo kero ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 saa 5 asubuhi. Mapema kabisa nitakuwa hapo kuyamaliza haya. One love, kukaya kuchele, akimaanisha kwamba pesa yote ambayo itapatikana katika kile ambacho anakifanya kwa watu ambao wamekata tiketi mapema nini, anaenda kuhudumia ile hospitali, anaenda kununua baadhi ya vitu ambavyo vimekosa, ingawa sidhani kama pesa ambayo itapatikana ndio itaweza kukizi vyote, ila anaweza pia akatoa mfukoni kwake akaongezea. Miongoni mwa vitu ambavyo amesema vina miss katika hospitali ya wilaya pale Tandahimba ni kuna mashine za kupumulia wagonjwa, kuna vyandarua, lakini pia kuna mashuka na vitu vingine kama mahitaji ya kawaida katika hospitali zetu ambazo yanakuwa labda yamepungua. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri, yani ameweka kiingilio, lakini ile pesa si kwamba anaitumia kwa vitu vingine, ameamua kuidedicate kwa ajili ya watu wake, ndugu zake wa mkoani Mtwara, aende akawafanyie vitu vingine pia. Hospitali haina mashuka, haina mashine. Sio kila jambo tuliachie serikali. Unapokuwa kioo cha jamii, kuna vitu inabidi ufanye kurejesha fadhila katika ile jamii ambayo imekuwa inakusupport. Mashabiki wanaenda kule YouTube, wanaangalia wimbo wako, video yako, unaingiza pesa. Wao unawalipa nini? Shabiki akienda pale katika hiyo hospitali ya wilaya huko Tandahimba akakuta kuna shuka akajifunika na akasikia hii shuka alinunua Harmonize, lazima akupende, akusupport. Na hata siku nyingine ukienda atatoa kiingilio chake, kwani anajua kesho yake mwingine mama yake, dada yake tenda kujifungua, atatumia vifaa ambavyo amevinunua fulani. Kwa hiyo it's a good things kiukweli. Kila mtu amempongeza katika hili, na watu wakasema kama watu wanasema hufanyi bure, basi acha waseme, kwa una dedicate katika kitu kizuri ambacho unarejesha fadhila katika jamii, ni kitu kizuri sana. So kwa upande wako unaweza ukatuambia wewe hili unalionaje? Kwa sababu kwa upande wa Harmonize yamesema anafanya hivyo, lakini maneno yamekuwa mengi sana. Mbali na kutuambia kwamba pesa itatumika kwa njia gani, lakini pia ametufahamisha kuhusiana na namna ambavyo ataweza kujitolea zawadi kwa watu ambao ana vitu ambavyo anakuwa navyo, ataweza kuvitoa zawadi kwa ndugu zake ambao watakuwepo pale. Harmonize anaenda kutoa nguo kwa ndugu zake, kwani anaamini kwamba kuna vitu anavyo ila Nataka kuvirejesha katika jamii. Kuna nguo hazivai. Kuna watu jamani, ndugu zangu, kama umebahatika kufika katika sehemu zenye watu wenye mazingira magumu utakuwa umeona kuna watu yani mtu hata hana nguo, anavaa nguo zimechanika, yani anatamani walau apate hata shati ambayo ina vifungo, inafunga pote, haina tobo, haijachanika, basi naye aweze kujistiri, lakini vinakuwa vinakosekana kulingana na mazingira ambayo mtu anatoka. Kwa hiyo Harmonize pia ameamua kufanya Hamo Gala ambayo itakuwa inatoa swadaka, tunasema kama vile kutoa nguo, anagawa. Aliandika kupitia Instagram page yake kwamba Konde Gala, Konde Gala, wacha nikujuze hili kama hujajua, sehemu kubwa inayokula pesa ya msanii yeyote duniani ni mavazi, na maanisha nguo, viatu, sijui makofia, vyeni, mara pete na vitu vingine kadhalika. Nguo kwa msanii huwezi kukwepa, ni lazima ununue kila siku, na ubaya wake ni kwamba ukishavaa mara moja ukapiga picha na kuposti Instagram, ikitrend huirudii tena. Kesho unanunua nyingine, hivyo hivyo. Basi nimekuwa katika muziki kwa miaka 5 na sasa, na kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu nimekuwa nikinunua nguo. So kwa kuwa tarehe 31 mwezi wa 12 ni siku yangu special kwangu na ndugu zangu wa nyumbani, nimefikiria nifanye Konde Gala ambalo litakuwa na nguo zote nilizoanza kununua na kuvaa kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019. Nitazigawa pale nyumbani Tandahimba sokoni. Muda ni saa 7 mchana. So kama ushawahi tamani nguo yangu yoyote ile, umeiona kwenye video, kwenye picha, popote pale, we njoo pale Tandahimba sokoni, nitakupatia bure kabisa, hutolipia hata shilingi 0. Akaweka ile hashtag ya Konde Boy Umakondeni, Konde Boy rudi kwao. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia, anaenda kugawa nguo kwa wale watu ambao kama kuna nguo yake umeipenda, unaweza unaenda unamwambia Hamo, uende wewe nenda tukachague mapema. Saa nyingine unajua unaweza ukachagua kitu lakini sio ambacho utakipata hicho. Sababu mimi na imani katika hili lazima utajitokeza watu wengi sana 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 zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo umependa labda t-shirt alivaa kwenye kushoto kulia, usidhanie kama ndio utaipata hiyo. Unaweza ukapata ambao alivaa kwenye Niambie, kwenye Kwangwaru, hata ngoma nyingine, au aliwahi tu kuposti alipokuwa akienda katika show au sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tandahimba, tujitokeze pale Tandahimba sokoni, tuende tukajipatie hiyo tarehe 31 asubuhi saa 7 mchana, itakuwa mchana, tukajipatie miji nguo, tukajizolee miji vyeni. Lakini pia ametoa ratiba yake namna ambavyo itakuwa. Hamo pia anaenda na chopa kwao, atakuwa anazunguka na helikopta. Watu wanasema ni kama vile amemuiga Diamond Platnumz namna ambavyo alifanya alivyokuwa Kahama. Kama unakumbuka katika sikukuu ya Eid al-Fitri, Diamond Platnumz alikuwa kule Kahama na alikuwa anatembea na helikopta. Akasema hata akienda kwao Kigoma anaweza kaa anatembea na helikopta kuzunguka katika mikoa tofauti tofauti. Kwa kipindi kile alisemaga, au hata Dar es Salaam anaweza kafanya hivyo, lakini tumeshafahamishwa Kigoma ataenda na treni. Sasa Hamo bwana ametoa ratiba yake namna ambavyo atakuwa akifly na helikopta kuzunguka sehemu tofauti tofauti kule mkoani kwao. Aliandika kwamba nilitamani sana nifike Tandahimba mapema. Najua kuna mengi ya kufanya, lakini pia maandalizi kuelekea hii siku ya kihistoria tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Ila kutokana na majukumu kadhaa nitachelewa, maana balaa linaanzia Mombasa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019. So nitatua Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 12 asubuhi mapema kabisa. Then tutachukua chombo kuelekea pale mjini Tandahimba. Ila sasa siwezi fika Tandahimba bila kupita Mtwara mjini kuwapa shukran na kuwatakia heri ya mwaka mpya. So nitatua na Ngwanda sijaona saa 5 asubuhi. Kwa atapita kwao pale na Ngwanda sijaona, ataenda kuwapa shout out ule mkono wa Christmas. Amesema nani shukrani za mwaka mpya, na hisi labda kuna zawadi anaweza akatoa akawa anagawa labda swadaka au kitu chochote kile, ingawa hajaweka wazi. Akaendelea kuandika kwamba tutapeana mkono wa mwaka mpya pale, then chombo itaruka mpaka Masasi, panaitwa Maswa Town. Chi 6:30 mchana chombo itatua pale uwanja wa Fisi. Nitafika kuwashukuru na kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Alafu chombo itachomoka itatua Newala pale Sabasaba Stadium. Tukutane hapo wanangu wa Newala saa 7 mchana. Kweupe chombo itapaa mpaka Mahuta pale Chikongola Stadium. Kutoka hapo sasa ndio tatua mji mkuu, yaani namaanisha pale Tandahimba Majaliwa Stadium. Itakuwa hot kweli kweli. Kwa hiyo ametoa ratiba yake namna ambavyo itakuwa tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka 2019, sio mbali, ni Jumanne ya wiki ijayo kama ambavyo unafahamu ndio itakuwa ule mwisho wa mwaka 2019, tukikamilisha zile siku 365 kwa uwezo wake Allah kama atatujalia kuweza kufika, kwa sababu ni nyingi. Leo ni tarehe 26, ni siku 5 zimebakia, siku Asikwambie mtu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu ndo tunaweza kuziona, lakini kwa uwezo wetu hizo siku 5 hatuwezi zimaliza. Kwa hiyo rasmi Harmo ametoa ratiba yake. Kwa hiyo unaweza pia ukadropisha comment yako namna ambavyo anafanya ratiba yake na kile ambacho anaenda kukifanya katika hospitali ya wilaya pale Tandahimba kutoa hizo swadaka. Unaweza ukasema chochote, alafu mimi nitapita nayo. Vipi hili la kumwiga Diamond Platnumz kutembea na helikopta, wewe kwa upande wako unalionaje? Ni kwamba amekosa ubunifu, labda angetumia njia nyingine, au amefanya hivyo ili kuweza kurahisisha mambo na kuweza kufika sehemu nyingi kwa wakati mfupi ili show yake iweze kukamilika vizuri, na hakikisha ametembelea ndugu zake wote kutoka huko Mtwara. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo. Mimi nikutakia sikukuu njema, mapumziko mema. Endelea tu kufuatilia YouTube channel yetu, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Karibu tena. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Wengine wanasema jeshi, wengine wanasema Kondeboy. Jina lipi sasa? Lipi?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.